Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wasallama, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma na si mwingine ni Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, ni channel inaitwa Al Mujtahidu. Al Mujtahidu inakuja kuwakumbusha ndugu zanguni yale ambayo mlikuwa mmeshasahau, kwa sababu mwanadamu asili yake ni kusahau, na kwa maana hiyo Al Mujtahidu inachukua nafasi ya kuwakumbusha Waislamu kwa mambo yale ambayo walikuwa wameshasahau. Hata kwa yule ambaye alikuwa hajasahau bado anazingatia, lakini ukumbusho ni muhimu sana. Hii channel lengo lake kubwa ni hiyo, kuwakumbusha watu wale ambao walimeshatoka katika njia ya Mwenyezi Mungu kufata matamanio ya nafsi zao. Kwa hiyo ni lazima tukumbushane sisi kwa sisi ili kidogo tupate radhi zake Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, usisahau hii ni channel inaitwa Al Mujtahidu. Comment, subscribers, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu au mawaiza yetu ama historia mbalimbali zetu ambazo tunazitoa mara kwa mara kwa walimu mbalimbali. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hapa tunakuja kukumbusha masomo ambayo tulikushapitia kuhusu swala. Tulifundisha umuhimu wa swala, tukatoa hadithi, tukatoa aya ili wanadamu wapate upambanuzi zaidi kuhusiana na umuhimu wa swala. Tulitoa visa, tulitoa aya, tukatoa hadithi kwa kuelekeza watu ili wajue umuhimu wa swala. Na ambaye ataendelea kufuata channel ya Al Mujtahidu atapata mambo mengi kidini, kihistoria, itamfaa sana na atazidi kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukashuka somo la pili, tukawafunza tena lengo la swala. Lengo la swala tuliwafunza wanadamu, tukatoa historia, tukatoa hadithi, tukatoa aya nyingi nyingi kuhusu lengo la swala. Kwa sababu mtu hawezi akafanya kitu ambacho hakijui lengo lake, hajui umuhimu wake. Never. Ni lazima mtu afate kile kitu ambacho anajua umuhimu wake na lengo lake. Lengo la swala tulifafanua, umuhimu wa swala tukafafanua, ili watu wajue umuhimu wa kitu. Naenda kuswali, umuhimu wa kuswali ulianzaje, ulikuja kujaje, swala ilikuja kujaje, iliamrishwa na nani? Vyote tulifafanua katika somo iliyopita. Tukaingia kwenye lengo la swala. Nini lengo la swala? Tukafafanua, tukatoa aya, tukatoa hadithi, tukapanua mambo makubwa sana kuhusu lengo la swala. Hauwezi ukaswali na hujui lengo lake. Tulitoa vitu vingi. Swala inatoa mtu kwenye maovu, swala inatoa mtu uchafu, swala inaingiza ukubwa wa Allah. Tulipambanua, tukafafanua kwa Waislamu ili wajue lengo la swala. Swala ina lengo maalumu, ni kukukutanisha wewe na Mwenyezi Mungu wako. Ndugu zangu, tulisema mambo mengi sana. Ni kukutoa wewe katika uchafu, kuingiza kwenye mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukashuka na somo, tukashuka kwenye somo la tatu, tukakufundisha kuhusu maana ya swala.
Tukapambanua kuhusu maana ya swala, tukapambanua maana ya swala, tukatoa aya, tukatoa hadithi, ndugu zangu, ili kukusogeza wewe mwanadamu uwe karibu na Allah pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ukijua maana ya swala hutajua maana ya Mtume Muhammad. Ukijua maana ya swala hutajua maana ya Allah. Ukijua lengo la swala utajua lengo la Allah. Ukijua umuhimu wa swala utajua umuhimu wa Allah pamoja na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi vyote vitu ambavyo tunavitaja hapa ni vya umuhimu kwa kila Muislamu ambaye anamkubali Mwenyezi Mungu na kumkubali Mtume. Ujue umuhimu wa swala, ujue lengo ya swala, ujue maana ya swala na ujue kusimamisha swala yako. Huu mlolongo wa maneno haya yote tuliyatoa kwa ufasaha, tena bila mashaka, tena kwa ushahidi rasmi, tena taslimu na aya za Mwenyezi Mungu pale tulizisema, hadithi za Mtume Muhammad tulizisema, maelezo tukafafanua. Kwa hiyo tu ndugu yangu Muislamu, leo Almujtahidu kutoka kwa ustazi wake hatakuletea sharti za swala ili uswali ufanye nini kabla hauja swali. Sharti za swala, sharti yani ili wewe uanze uende kuswali, ukurubie swala ya Allah, ili wewe umuombe Allah ufanye nini, sharti zake sasa. Kwa sababu watu wengi wanajua kusali tu ni kwenda kusali, hajarekebisha mazingira, hajafanya hiki na hiki, anajua tu swala ni kawaida tu. Na ndo kwa maana Almujtahidu inakuja kutoa mafunzo kwa watu wajue vitu mbalimbali. Kama ulikuwa umejua tukukumbushe, na kama ulikuwa hujui ujue hapa kwa hii channel ambayo inaitwa Almujtahidu. Ndugu yangu, zidi kuifuatilia hii channel, utapata mafunzo mengi ya dini na itakusaidia sana mbeleni ili kumkurubia Mwenyezi Mungu na mtume wake, ili wewe kuswali upate njia ya wewe kuongea na Mungu wako. Almujtahidu itakwambia. Na leo sasa somo lake lingine la Almujtahidu inakuletea sharti za swala. Ndugu zangu, ukitaka kuswali sharti zake kwanza, mambo yake kwanza ya kwanza ni manne. Mambo manne unatakikana unataka enda kusali ama unataka kusali uyafanye. Ya kwanza ni tohara. Hii tohara kwa lugha nyepesi ni kujisafisha. Inaomba hapa ujisafishe kwa nguo, kwa moyo na kwa kila kitu. Yaani tohara yako wewe ianze kimavazi, kimoyo, kimaneno. Ndio wewe uswali. Sio kukurupuka tu unatoka tu shambani unaenda kuswali. Sijui unatoka wapi unaenda kuswali. Sijui unatoka kufanya mambo yako ya uchafu ndio kaswali. Ni lazima ufanye tohara, ufanye usafi wa moyo, wa nguo, wa kila kitu. Unahakikisha hivi kabisa, naenda sasa kusali, naenda kuongea na Mungu, naenda kumuomba Mungu wangu pamoja na mtume wake Muhammad, nisamehewe kile ninachokufanya, ninachofanya makosa juzi, nisamehewe kile ninachokufanya mwakani. Lazima uhakikishe hivi nguo zangu ziko sawa, mwili wangu uko sawa, moyo wangu uko sawa. Ndo usafi unatakiwa ufanye. Tohara, kujitoharisha, kujisafisha, sio kukurupuka ndugu zangu. Uislamu hajafunza mtu aende na uchafu msikitini. Uislamu hajamfunza mtu ukurupuke twende kuswali bila kujikagua kimoyo moyo. Na ndo hadithi ya Mtume Muhammad nasema alislamu nadhifu fatanadhafu, Uislamu ni usafi, jisafisheni. Kwa hiyo maneno ya Mtume Muhammad imehakikisha kukaza usafi unafaa katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni sharti ya kwanza ya swala. Sharti ya pili, satara, kujistiri.
Ndugu zangu Waislamu na wale ambao wanatusikiliza hii channel ya Al Mujitahidu, kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu sio kwenda na manguo hovyo hovyo. Lazima ujistiri, uvae vizuri, uhakikishe maumbile yote yako sawa, yameenea. Maumbile yameenea, nguo ziko sawa, unajifunika kichwa mwanamke, mwanaume unahakikisha utupu umeanzia wapi mpaka wapi umeficha. Mwanamke unahakikisha utupu wangu unaanzia wapi unaishia wapi. Nende nikasali. Nguo zangu zikoje? Ni ndefu, ni fupi? Zinahitaji mimi kumwabudu Mwenyezi Mungu hizi nguo zangu? Ndio nahakikisha unaingia kwenye sala. Sio nguo vipande, nguo ina viraka, nguo ina uchafu, nguo ni fupi, unaonesha mautupu, unaonesha maumbile yako. Ndio unaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Uislamu haujatambia hivyo ndugu zanguni. Tumuogope Mungu. Hata mitume wa kale walivaa nguo vizuri wakitafuta kumwabudu Mungu wao. Hawakuvaa nguo fupi fupi, walikuwa wanavaa kanzu ili kumwogopa Mungu. Lakini sisi leo tunajichukulia ibada za Mungu ni mizamizaa. Tujistiri. Hiyo ni sharti ya pili ya sala, satara. Tujistiri ndugu zangu. Sharti ya tatu ya sala, kuchunga wakati. Na hapa ndipo pana mtihani hapa. Kuchunga wakati wa ibada. Sio tu unapitisha muda wako kwa mambo yako ya biashara, unapitisha kwenye mambo yako ya mengine mengine unayojua wewe, unaenda kusali kwa muda wako. Waislamu hawasema hivyo, fa wailul lil musallina. Ole wao wenye kuswala swala zao na kuzipuuzia ndugu zangu. Turekebike. Saa 6 kamili, saa 6 kamili, saa 7 kamili, saa 7 kamili. Kuchunga muda wa swala ndo sharti ya tatu ya swala. Ili wewe uende kusali, uchunge mida ya sala inaenea saa 7:30, saa 7:20, muda wa swala umeenea, wende ukaswali. Sio ukaswali kwa mida yako unajitakia we mwanadamu. Hata na kusali hizo swala za viraka, za upuuzi, unahakikisha unafanya mambo yako huku, muda unafanya vitu vyako huku, muda unapita, unaona tu muda wa ibada ya Allah unapita, wewe unafanya mambo yako eti nitasali baadaye. Dini hii dini tukufu ya Mwenyezi Mungu hajasema hivyo ndugu zanguni. Na sharti ya nne, kuelekea kibla. Uhakikishe ndugu zanguni Muislamu, popote pale ulipo, ukiwa porini, ukiwa msituni, hakikisha unaelekea kibla. Hakikisha unaelekea kibla. Angalia majira, angalia sehemu uliko, angalia sehemu ya kufanyia ibada. No, angalie hivi niko mahali gani, hii ni kibla, elekea kibla ndugu zanguni. Hiyo ndio sharti ya nne ya sala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wale ambao wanatusikiliza, ukifuata hizi zote sharti nne hapa na kukamilisha tohara, basi ndio utaingia kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutekeleza masharti yake na kumsifu mtume wetu Muhammadi na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadi. Kama unatimiza hizi sharti nne za swala, ndugu zangu Waislamu, hii ni Al Mujitahidu, usisahau.